Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mtetu tumekutana kwa swala matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC, msemaji wa Instagram, ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu Diamond bana aliweza kurusha vijembe kwa ALIKIBA na akasema kwamba Diamond asivi yeye ndo msanii ambaye anamzidi kila kitu ALIKIBA kimauzo, kujulikana kimataifa, kwenda nje, unajua zile, lakini anamwambia kwamba ALIKIBA show zake ni za East Africa tu, na East Africa kuna baadhi ya nchi hajawahi kupiga show. Maana yake Diamond huwa anamfuatilia kwamba je, ALIKIBA ameshapiga show Burundi, ashapiga show Rwanda, ashapiga show Uganda, je alipopiga show alijaza? Kwa maana yake Diamond anamfuatilia kiundani zaidi, anamfuatilia kiundani sana. Sasa kuna hii video ambayo ALIKIBA kitambo sana mwito Hands Across the World, ngoma ya kwake R. Kelly, kipindi kile ambacho R. Kelly aliamua kuchukua wasanii kutoka Afrika, wasanii wengi kina Two Face, ALIKIBA mwenyewe alikuwemo akiwakilisha Tanzania, lakini walikuwepo wasanii kutokea Kenya, Uganda, watu walikuwa ni wengi kweli kweli, na ile ilikuwa ni bonge la ngoma Hands Across the World, bonge la ngoma, kina Fally Ipupa alikuwepo kipindi hicho. Diamond Platnumz alikuwa bado anajitafuta. Kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa anajitafuta. Sasa Mwijaku msemaji wa Instagram ameamua kuja hapa kuleta na kusema kwamba Mwambino acha kujifananisha na King Kiba. King Kiba ni habari nyingine. Yaani King Kiba ametoka mbali sana. Tazama kipindi hichi ambacho yeye anafanya kazi, wewe ulikuwa huko huko mafichoni, huna chochote. Yaani sasa kama tunaposema msanii international tunamaanisha hivi. Mwambino wewe bado sana hujajitafuta, pumbafu zako. Huyu hapa mfalme kutoka Kings Music, mfalme ALIKIBA. Kipindi hicho wewe bado hauna lolote, hujui chochote. Yeye tayari alikuwa ameshakuwa international artist. Unasema kwamba kipindi hicho ndio ALIKIBA alipopitwa na mtandao wa mziki wa Soviet kuwa album ya Cinderella ndio the most selling album 2009. Hii nyimbo ilirekodiwa mwaka 2010 wakati wa kuelekea kombe la dunia South Africa. Nyimbo iliandikwa kwenye jarida la Billboard mwaka 2011 na kumfanya ALIKIBA kuingia katika orodha ya best beats na wa Billboard namba 3 akifuatiwa na Taylor Swift na Drake. Kumbukeni mwaka 2009 King Kiba aliwashinda Two-Face na Beyonce kwenye tuzo kubwa za Umoja wa Vyombo vya Habari Uingereza. Yaani ndipo alipopata jina akawa balozi wa Airtel. Hivyo alijibeba mwenyewe kwa uwezo wake miaka ya 2011. Hii ilimfanya ALIKIBA kuwa maarufu sana kiasi ambacho light kama mtandao ya kijamii ingelikuwepo kwa kama sasa hivi, ALIKIBA ana alama kubwa sana kwenye mziki kuzidi msanii yoyote. Nyimbo hii ilikaa kwenye chart za Billboard hadi ilishinda the most inspirational song of the world BET. 18 Group ilikuwa inajumuisha Africa Superstars ambao walikuwa ni watu 7. R. Kelly akawa wa 8. Kasome website ya Billboard. Bahati mbaya sana kundi hili lilififia baada ya R. Kelly kuanza kuingia kwenye kesi ambazo hadi sasa zimemweka ndani tangu miaka 2012. R. Kelly alikuwa kwenye migogoro na kingine Airtel walimfanyia kitu cha hovyo sana ALIKIBA, ambapo nyimbo hiyo ilishikilia rekodi ya kupata streams milioni 20. Ndio maana hadi leo huwezi kumshawishi kuingia mkataba na kampuni yoyote kirahisi. ALIKIBA ni mkubwa sana jamani, inabidi wakubali wakatae kwamba huyu kijana anaopigaga mwingi sana. Wasa moja ya chance ambayo nadhani ALIKIBA anaijutia mpaka leo, yani sijui alikuwa anasinzia hata kuomba remix tu na R. Kelly alishindwa. Maskini angekuwa ni mtoto wa Tandale wangeaminishwa kwamba yeye ni mkubwa kuliko Maelezo na angefanya kazi kuhakikisha anamchukua R. Kelly kwa mara nyingine tena. Ilikuwa ni msaada wa Airtel. Acheni ujinga, tunakumbuka nyimbo ya UNICEF kuelimisha msaada, si hata wewe unaweza kuimba. Mwambino akubali tu kuwa ALIKIBA ametoka mbali sana na bado yupo on top. Wasema hapo ni sawa tu mtu usome upate madigrii yako halafu usiwe na kazi wala hela, ndio ilivyokuwa kwa ALIKIBA. Sasa soma na dirisha elimu yako kuwa hela.
Sasa ubweteke tu kwamba unajua kuimba wakati uko pale pale pesa hauna. Nachojua Mwambino hamzidi Alikiba kwa chochote, kuanzia maisha mpaka mziki, ila ni vile tu Alikiba hapendi maisha ya kufake na kuweka mambo yake wazi, ila ifika mahala amuoneshe mwamba, sio anakaa kinyonge sana. Mwijaku kaka, tunaomba mwambie Tembo naye pia aupige mwingi afike level za hawa watu ndo aje kushindana na hawa mashikaji. Kwa sababu kuna mtu nimemuona humu ana kesi ya ubakaji, wanasema kwamba hiyo ni project ya One Africa ilikuwa inasimamiwa na Airtel. Leta collab ambayo ni ya Alikiba mwenyewe. Wasema kwamba anauza viwanja, okay. Wasema kwamba hii ni kubwa sana na inaishi mpaka leo. Wasema kwamba hapa alilipa chance. Wasema kwamba wewe ndio limbukeni, hujui chochote. Inaonekana Mondi ikawachapa viboko na zimewafika timu Kiba, hali ni mbaya kweli kweli. Mtu mwenye akili timamu asingeweka hii kama battle, maana mashabiki wengi wa Alikiba baada ya hapo tukagawanyika, maana baada ya hapo Kiba ndio amelala yo, msanii mpuzi huyo ameshindwa kutumia fursa, ila ni haki yako, maana enzi hizo ulikuwa kazula mimba, ulikuwa hujui chochote kuhusiana na Alikiba. Wasi kwamba du nafasi ilikuwa ya Ben Pol, bahati mbaya akawa anaumwa, Airtel akampa hiyo nafasi Alikiba, maana mwaka huu 2013 Ben Pol alikuwa wa moto, Alikiba akarudi kuendelea kusinzia, msanii asiyejua kutumia fursa. Wasa kwamba zilipendwa hizi saizi watu tupo na kina Asake, Davido na Amona Verebo. Kwa hiyo mtulie kabisa, huyo Alikiba wenu hana chochote. Wasa Mwijaku Music atamineta kipindi anatafuta hawa wasanii wa kwenda kuimba huo wimbo. Alikiba ndo msanii wa Bongo alikuwa kwenye peak. So unadhani huo wimbo ungetungwa leo leo angeenda yeye amwache Diamond? Kila kitu kina wakati wake. So usiwe mjinga kama Mwijaku yule ni chawa. Usiwe mjinga Mwijaku, wewe tunakujua ni chawa tu, hauna lolote la kubishana na sisi. Ukae kwa kutulia sana, acha ujinga. Diamond anawaumiza kwelikweli, vichwa vyenu vinachemka mkimwona ametua sehemu yoyote. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment yako chini hapo. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye, ndipo Mola akijalia.